Ya Planta Media niko na kuletea exclusive kali, niko na Kalen, ni mrembo Kalen, ni mjasiriamali, mfanyabiashara. Inakuwaje?
Mambo vipi?
Shwari?
Fresh kabisa.
Naomba nifahamu kwanza vitu viwili kwako. Hii issue yako ya juice ilikuwaje na ulifikiria nini for the first time?
Mi ni mpenzi wa juice kwanza ya miwa. Ilikuwa haipiti siku bila mi kunywa juice ya miwa. Kwa hiyo nikaona kama ni kitu ambacho mi nakipenda, kwa nini nisifanye kwa ajili ya jamii yangu. Kwa hiyo na mi nikanunua mashine, taratibu nikaanza kuuza glasi moja moja, lakini watu wakasema tunataka kwa mfumo wa packaging na delivery na vitu kama hivyo, hususani kwa kipindi kile cha katikati kilikuwa na magonjwa kama corona ya, kwa hiyo watu walikuwa wako sana majumbani, movements zilikuwa hazipo. So nikawa nafanya delivery sana.
Nikurudishe pia kwenye career yako ya mziki. Janga la corona kiasi, nataka nifahamu limeaffect career yako kwa kiasi gani?
Katikati biashara zilikuwa haziendi. Nadhani sio kwangu tu, ilikuwa worldwide of course. Lakini namshukuru Mungu tumeweza kulikabili na tunaendelea kupambana.
Msanii anayefanya movie au nyimbo, I mean, ambaye ni msanii wa music, sio? Ambaye hafikiri biashara, anafikiri labda tu kufanya nyimbo, movie and all that, hafikiri kuna plan B ya maisha, sio? Una lipi la kumshauri?
Kila mtu anakuwaga na plans zake. Yeah, lakini biashara ni investment. Yeah, ni vitu ambavyo huwa haviishii pabaya. Kwa hiyo ni vizuri kujiwekea maisha ambayo kidogo una uhakika nayo. Yeah.
Tangu umeingia kwenye game, changamoto ya sasa hivi kuna upcoming wengi wanakuja kwenye mziki, sitaki kuwataja lakini nafikiri unawafahamu. Ila game unaionaje? Ulikuwa upcoming uka step up ukasogea, sasa hivi watu kiasi kwamba umeamua kuanzisha brand yako kubwa kabisa, lakini upcoming wanakuwa wengi sasa hivi. Unapima kwamba unaweza kuhisi kwamba game linakuwa au unafikiri labda kuna changamoto za mziki zinazidi kwa upande wako, labda kukufanya Kalen uwe uzidi kuwa top, uwe juu, yeah.
Changamoto siku zote zipo na zipo kukujenga. Changamoto yangu kubwa ilikuwa mimi watu kunipokea kuwa kama msanii, kwa sababu watu walikuwa wananifahamu tu kama mtoto wa Gardner. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda nazidi kuwaonyesha maajabu. Sasa hivi kuna biashara nimeanzisha na vitu kama hivyo inaonekana na ni nzuri. Yeah, kwa hiyo changamoto mimi nachukuliaga kama chachu ya maendeleo. Yeah.
Unafikiri watu walikuwa wanasema kwamba Kalen anatumia brand ya yeye kuwa mtoto wa Gardner, apitie njia hii ili aingie katika mziki na aweze kutoboa. Hii ni kweli?
Jina la Mshua lipo hata kama nikisema ni uongo. Yeah, yule ni mzazi. Na iko hivyo, haiwezekani nikasema haijanisaidia chochote. Of course, kwa mara ya kwanza mimi watu kunitambua, mnitambua kama mtoto wa Gardner. Lakini licha ya hiyo ndo ikabidi sasa nionyeshe mbali na jina la babangu, hata mimi pia nahitaji kuwa na jina fulani. Kwa hiyo mimi pia ni msanii. Yeah.
Tuongelee issue ya ambayo imetrend juzi kati hapa. Kwako sijui umeipokeaje the time Harmonize anamsalimia Salam, Salam kwa tupa mkono. Celebrity wengi wameshare story jinsi walivyoipokea. Kwako Kalen, ulivyoona for the first time uliipokeaje?
Kusema kweli mimi sio watu ambao nafahamiana nao sana, zaidi ya kuwafahamu tu kama wasanii na watu ambao wako kibiashara na kikazi. So siwezi nika comment chochote kwa sababu sikuwepo na wala sijui ilichopelekea na sijui kama ni kweli ya kuchukua mkono ama aliuchukua kwa sababu sikuona. So yeah.
Sawa, tuje pia upande wa pili. Kazi zako zinatembea sana. Unafikiri unapata support kubwa kwa fans au unafikiri upande wa pili wanakusupport? Na labda tuongelee kwa upcoming ambao wanakuja sasa hivi like Ibra na Zuchu na wengine, unafikiri wanakuongezea hiyo changamoto katika game yako?
Hapana, muziki wa bongo unatakiwa uendelee kukua kila siku. Tuna icons ambao wanatuwakilisha sana vizuri hususan kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo watu kama kina Alikiba, kina Diamond Platnumz. Unaona tunamuona sasa hivi female artist kina Nandy wanafanya vizuri. So wanahitajika, tunahitaji tuwe na wasanii wengi ambao watapeperusha bendera yetu vizuri.
Okay. Neno lako la mwisho kwa fans wako pale ambao wanakutazama.
Mimi nawapenda sana na nawashukuru sana kwa support sana sana sana. Leo kidogo sijachangamka maana sijakaa chini kabisa toka asubuhi.
Yeah. Hapa nilipo ndo kidogo na seto, lakini mi nipende kuwashukuru sana. Unajua kazi unapokuwa unafanya sana, manake sio kitu cha kulaumu.
Kabisa.
Ni kitu cha kufurahi kwa sababu watu wanafurahishwa na ambacho unakifanya. Kwa hiyo basi waendelee kusubscribe YouTube channel yangu @MalkiaKaren, ili waweze kuwa wa kwanza kuangalia kazi zangu, lakini kwa mitandao ya kijamii pia watanipata kama @MalkiaKaren, Instagram, Twitter, Facebook na kadhalika.
Kuna Malkia Karen kwa yaongea hayo ambayo kaongea, lakini usahau kusubscribe YouTube, tunapatikana kama Planta Media. Pia kunifollow mimi Twitter na Instagram, I'm goes by Winsa Wilson.